Mambo ndio hayo. Shuka taratibu baba. Shuka taratibu Matuma. Taratibu. Shuka taratibu. Taratibu. Shuka taratibu. Shuka taratibu. Twende Hetman, twende. Tunamshia Mungu vile. Ilikuwaje? Angalia kina mama. Angalia. Taratibu. Taratibu.
DJ, shikilia hapo hapo. Hapo hapo DJ. Kwanza naomba ukumbi. Watu ukumbi kidogo.
Mama ndio wanangu basi. Wanangu basi vigelegele.
Muda sana, tuko nyuma ya muda, tuko nyuma ya wakati. Sasa naomba sasa kila mmoja achukue nafasi yake, ratiba iweze kuendelea. Naomba sasa kila mmoja achukue nafasi yake ili ratiba iweze kuendelea. Taikimbiza ratiba, itaenda haraka haraka sana, ratiba itaenda haraka mno. Sasa naomba ukumbi uwe wazi, naomba sasa ukumbi uwe wazi. Akina mama, watoto mliopo mbele yangu hapa, naomba sasa tusogee kidogo. Mwenyekiti, basi naomba niwakalishe wazazi wa pande zote mbili, wazazi wa bwana harusi, naomba tujiongee mbele. Jamani, kamati mnatuangusha, kamati mnatuangusha. Wazazi wa bwana harusi wako sehemu gani? Asante, asante. Basi nikuombe sasa ndugu katibu wa sherehe, jongea mbele. Kama mwenyekiti upo basi karibu sana. Kama mna zawadi basi mtamaliza kabisa. Kamati, utatambulisha kamati yako kama ipo, kama uko mwenyewe basi utajitambulisha mwenyewe. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Msoma mchungaji Mwaikambo.
Naomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu, tuko mbele zako wakati huu, majira haya tunayoelekea jioni. Baba, tumejaa shukrani nyingi kwa tukio hili la ajabu na la kihistoria ambalo Bwana alitokei mara mbili. Tunakushukuru kwa ajili ya wazazi wa pande zote mbili. Tunashukuru kwa kanisa ambalo limewalea wa vijana. Tunakushukuru kwa jamii zote, watu kutoka sehemu mbalimbali waliokusanyika hapa. Tunakushukuru kwa ajili ya bwana harusi na bibi harusi kwa kujitunza maisha yao. Tunakushukuru kwa watu wote waliosogea hapa na kamati yote iliyoko hapa ya maandalizi na kila mmoja aliyoko hapa. Bwana, unasema katika mazuri shetani hakosi kuwepo. Tunamzuia kabisa mahali hapa. Tunazuia uwepo wake, tunazuia nguvu zake, tunazuia mapepo, maroho ya wivu hayawezi kukosekana hapa. Tunayazuia katika jina la Yesu. Uchawi, ushirikina, uganga usifanye kazi katika sherehe hii. Vijana wetu tunawaweka chini ya mkono wako. Ufunike kwa nguvu zako, ufunike kwa moto wako. Malaika wazunguke sherehe hii, iwe sherehe ya ajabu. Bwana, asante kwa sababu umepigania hata mvua umeizuia. Ilitakiwa iendelee kunyesha, lakini umeheshimu tukio hili. Endelea kuheshimu mpaka linaondoka Bwana, linaisha. Tunakuamini kwa sababu umekusudia. Tunafungua sherehe hii Bwana kwa maombi, tukiachilia ulinzi na amani. Kwa jina la Yesu nikiomba, amen.
Endelea mwenyekiti, endelea na protocol. Karibu sana.
Kwa kumpata mwenzi wake. Mungu akubariki. Lakini pia tuna kichache kama kamati cha kumzawadia ndugu wetu Oscar.
Kamati hao hawataki masuala mengi, wanataka wakaendelea na shughuli za kuandaa tu msosi. Ndio maana wanatoa zawadi mapema.
Basi moja kwa moja hivi kamati tumefungua kwa upande wa kutoa zawadi.
Asante, makofi kwa kamati, wameshafungua sherehe.
Asante sana. Wakati huo basi nimkaribishe mtu wa kuandika vikundi mbalimbali vya wazawadi. Mtu wa kuandika, karibu sana. Karibu wakuone watu mbele ili waweze kufuata. Karibu sana. Tukimbize na muda. Karibu sana. Karibu Da Salome. Sasa chukua karatasi na kalamu. Asante. Wakati huo Dada Salome anajiandaa sasa kuchukua peni na karatasi. Basi vikundi vyote mtamuona huyo hapa. Vikundi vyote mtamuona Dada Salome atakuwa maeneo haya. Asante, asante. Nitakaribisha tu, mtacheza sana jamani, mtacheza mno. Mtacheza mno. Ndugu Oscar aweze kufanya utambulisho. Karibu sana ndugu Oscar. Bwana harusi, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kyala tufigwege. Wamama na mwawajuga muri bakafu. Ndaga fijo mma. One ngaja nako mingi fijo. Ndino utambulisho unande fijo. Dole ngwana notambulishe unkasi wangu upande wangu wa kushoto wa mbele kiala kanga mbele kumaka. Nzunguike Dodoma ngamwaga kuchuo ngamwaga nise kumwaga ntokojo nkibisi. Pongo ntuta fijo kiala ngusoma nkasi gwangu gweme bakomanye.
Ubavu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
One ne mumenye John Oscar Kibona.
Tukumenye baba.
Lakini uju ntambulisho nkasi gwangu amajina gake mumanye kutu nyambala mmenye.
Hatari sana.
Jobupe Emmanuel Mwamakunge.
Yuko makini? Asante.
Bupe Emmanuel Kibona.
Wewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hilo lilikuwa jina lake la mwanzo, samahani nilikosea, lakini kwa sasa hivi anaitwa Bupe Emmanuel Kibona.
ndio Uko makini.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini pia niwatambulishe wazazi wangu ambao wamenifikisha hapa mpaka nimempata huyu mwenza. Bwana Yesu asifiwe. Nomwemeke wa gwangu ojo anderie aswerie asomishe mpaka mfikie hapa. Asangarishe Kenneth Kibona ngusoma gweme wa gwangu.
Baba.
Ngusoma nomwemeke mama gwangu kipenzi aliyefanya mpaka niwe mzuri mpaka Bupe amenipenda.
Mwimike baba. Mambo hayo.
Mama gwangu tukosoma Kioma alipo hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Uyu nguti aba wawa nderie mpaka ndiworo mpaka nomwagi ojo bwaba mubimi hapo.
Amina.
Manake bakalenga bakale baba onenga jenga japo.
Amina.
Na Bupe jote ngala kanyangapo. Lakini kamsingi kutufya fijo kyala ojo anyemike mpaka hapa. Ambaye wenyewe walinizaa lakini Mungu akanilea. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wananiombea lakini Mungu ndio alisimama juu yangu kabisa kwenye maisha yangu. Na mpaka nimefika mahali hapa ni Mungu, hakuna kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa niwashukuru, nimshukuru mke wangu ambaye tangu nimemtafuta 2013 ni miaka karibia 9.
Amina.
Lakini ameweza kunivumilia mpaka nimepata ajali, lakini baada akasema mume wangu tutakuwa wote mpaka mwisho. Kwa niwashukuru na nyie ndugu zangu ambao mmekuja, Mungu awabariki. Wengine nadhani wachungaji watatambulishwa, lakini mimi kwa nafasi yangu nadhani ni mke wangu na wazazi wangu. Lakini wengine watatambulishwa pengine na wachungaji. Mungu awabariki.
Maliza baba akina mjomba, tambulisha akina bibi, maliza baba, maliza.
Basi nina mama mkubwa wangu yupo hapa naye. Kwanza nianze labda mama mkubwa upande wa mama.
Alipo hapa. Uju juenele Peteri. Mjomba wangu lenga lipo hapa arena nine. Lenga lipo arena nine. Ndaga fijo ujo huyo jo mjomba wangu na mama mkubwa wangu wawakilishi upande wa mama, lakini pia upande wa baba, kwa sababu balipo vingi kikolo kietu kakawa vingi. Polo ino nsomi tojumo lenga lipo awakilishe upande wa baba, aba mama mdogo wope balipo, bashangazi balipo upande wa baba, bashangazi bangu lenga balipo bise nkieni aba shangazi upande wa baba lenga lipo shangazi wangu ojo wakongesene na baba likokogo.
Mikono kama mpo jamani, mikono kama mpo.
Shangazi, shangazi, shangazi.
Akina shangazi, mikono kama mpo.
Hawapo?
Basi ni hivyo basi, wadogo zangu walipo wanyoshe mikono, wadogo zangu kama wapo.
Boa, uko wapi boa?
Mwingine hapa yupo na shuti video hapa, ni mdogo wangu pia wa mwisho kwetu.
Nyosha mkono kameramani.
Dada zangu kama wapo wanyoshe mikono mahali walipo, dada zangu. Dada zangu wote.
Nyosha mkono huko.
Basi kwa utambulisho huu na mashangazi nimewatambulisha. Kuna mabibi zangu kama wapo wanyoshe mikono bibi. Bibi. Ehe, namshukuru Mungu kwa sababu wote wapo. Mungu ni mwema, nadhani wengine MC utaendelea kutambulisha, lakini hao walikuwa ni watu wa muhimu haraka, wengine utaendelea.
Nafasi ya mwisho, tambulisha wachungaji.
Basi kwa sababu MC umeniruhusu mimi mwenyewe, kwa majina wataitambulisha wenyewe, lakini mimi nitasema tu kwa nafasi kwamba kwanza nianze na babangu mlezi ambaye ametuleta mpaka hapa na tumetoka naye tangu mwanzo kwenye semina. Babangu mchungaji mlezi, naomba usimame ujitambulishe.
Asante, asante, asante DJ. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Unashangaa nini? Yaani wengine tunaposhangilia wengine wamenuna. Sasa ulikuja kufanya nini? Ulikuja kufanya nini? Ulikuja kushangilia. Haleluya, haleluya, haleluya. Asante. Hata ukinuna yamekuwa. DJ, hata ukikasirika yamekuwa. Yaani hautasaidia chochote. Imetoka, imetoka. Asifiwe.
Amina mchungaji.
Ninayeongea hapa ni mwenyeji, naitwa Mchungaji Minga. Karibuni sana. Tuna mchungaji, tuna wachungaji hapa, tuna mchungaji Mwakabenga pia ambaye ndiye mwenyekiti wetu sisi wa wilaya yetu ya Magharibi Ileje. Naomba usimame baba. Asante sana. Yupo na mama, yupo na mama, yupo na mama mchungaji Msumbure Mwakabenga, naomba simame. Asante. Tupo na mchungaji wetu EAGT, mchungaji TAG, mchungaji Mwaikambo. Elias Mwambene TAG, naomba simame. Asante. Pia tumeongozana, mama yupo hapa na ni rea na ni peti peti. Bwana Yesu asifiwe. Anaye ni peti peti. Maana wengine mumenuna. Asante. Hapa tupo kwenye harusi hapa. Hapa tupo kwenye harusi.
Ndio.
Ukinuna nuna ya kwako nyumbani.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Mugonile muli bakafu mukulila bandu ndaga mbuli ndaga munswili Oscar
Eh.
kuti Ambala. Mimi kwa majina naitwa Bupe Emmanuel Kibona.
Hajasahau. Makofi.
Hujasikia Sarume, hujasikia amesemaje?
Hajasikia wapi bwana?
Hujasikia Sarume?
Rudia tena jamani.
Naitwa Bupe Emmanuel Kibona.
Makofi, makofi kwa niaba ya tiki kubwa.
Napenda kuwatambulisha ndugu zangu, nikianza na mume wangu ambaye ni Oscar. Pia nakuja upande wa pili ambao ni wazazi walionizaa mimi na kunifikisha hapa nilipofikia, ambao ni wazazi wangu. Naomba tusimame wazazi.
Wazazi msimame, wazazi wa bi harusi. Endelea mama, umemaliza? Umemaliza? Wazazi wa bi harusi wengine wako mbali, wengine wako kule mbali, basi naomba mjongee, tuko nyuma ya muda kabisa jamani. Asante, asante. Basi nimkaribishe mchungaji kutoka Ileje. Safari ni anaenda safari ya mbali, basi aweze kutoa zawadi yake. Karibu mchungaji, karibu kwa zawadi. Naomba sasa ndugu Oscar tusimame kidogo, tusimame kidogo. Karibu mchungaji, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mwana kondoo wa Mungu ameshinda.
Tuifate.
Naomba kuchukua nafasi hii ya pekee sana kumshukuru sana Mungu kwa ajili ya harusi ya mdogo wangu Oscar pamoja na Bupe. Kwa kweli Mungu awabariki sana. Mimi pamoja na mama tunawatakia maisha mema ya ndoa. Tunapoianza safari hii, Yesu awe ndiyo dira yenu. Mwangalieni Yesu katika kila kitu. Ndoa iliyo na Yesu ni nzuri sana na inapendeza, lakini mkimwacha Yesu, shetani yupo nyuma yenu akiwafuatilia. Kyara bature abarongolere mumbombo syosa esi mukutibombaga muje na Yesu mwisa kutora ubwegi. Kama alivyosema baba mchungaji, tunatamani kuondoka ndugu zenu, sisi tunakaa mbali kidogo, tuko kule Itumba Ileje. Kwa hiyo tunatamani kuondoka, tuwatakie safari njema ya maisha. Tunacho kichache, lakini hiki tumekiombea sio kidogo, kwa sababu kina maombi ndani yake. Mungu awabariki sana, ubarikiwe na Bwana.
Asante mchungaji. Basi watu kutoka Igembe watafuata, wazazi wa bi harusi watafuata, watu kutoka Igembe wanataka wawahi.
Bwana Yesu asifiwe. Na sisi mtoto wetu tunamwaga kwa hiki kichache kwamba Mungu amtangulie katika maisha ya ndoa. Amen.
Asante, asante sana. Wazazi kutoka Igembe, wazazi wa bi harusi, popote pale mlipo, karibuni ukumbini kwa zawadi. Asante. Sije, weka muziki. Haya. Asante. Kikundi cha Marisi mjiandae. Kikundi cha Marisi. DJ. Hao wanawahi. Asante. Asante sana. Basi hao niliwapa upendeleo kwa sababu wanawahi.
Kamati popote pale mlipo, basi mwajali chakula huko, waweze kupata chakula, waweze kuondoka. Msiache watu waondoke bila kula jamani. Sisi huwa tunajali watu, watu wale. Asante. Asante. Basi kwa muda huu basi niwakaribishe wazazi wa bwana harusi. Wazazi wa bwana harusi. Wale ni wapo upendeleo tu kwa sababu wanaelekea mbali. Basi asante. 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 Wazazi. Jamani, wazazi wa bwana harusi jamani. Mnatuchelewesha. Tupo nyuma ya muda. Zawadi.
Abadada
Asante.
kawaponi viboko.
Karibu kwa neno mzee. Karibu kwa neno.
Karibu neno.
Karibu kwa neno. Ongea mawili matatu. Uasa watoto wako.
Ba mama ndaga mugonie ba mama. Ndaga fijo. Akakwanda ngutoliwa nukuyoba ukushukuru ukusha kumbumba wolu mulipo ulu kuti ndaga fijo. Sikutegemea, lakini mapenzi ya Mungu yamefanyika. Kwa hiyo sasa nasema karibuni sana katika sherehe yenu ya mtoto wenu. Karibu sana, asanteni.
Ah, mzee ana mafupi. Mzee hana marefu. Katoa zawadi mama. No zawadi. Karibuni zawadi jamani. Jamani, naomba mnielewe. DJ. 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 Naomba mnielewe. Frida. Frida na kisa. Hatari sana. Frida. Halo. Frida wewe mkoba uliko Chanel. Karibu. Kwaya kuu kutoka Rubanda. Kwaya kuu kutoka Rubanda. Karibu. Kwaya kuu kutoka Rubanda. Oh. Karibuni. Namuona ndugu yangu hapa. Mzee wangu hapa. Karibu sana. Frida na kisa hao. Samsoni. Mzee Samsoni. Karibu. Asante. Nani? Wilson. Karibu, asante. Karibuni. Asante. Mashangazi mfuate. Mashangazi wote mlipo. Twende. Mashangazi.
Watu wa kumtunza mama Msuluka. Karibu. Karibu jamani, watu wa zawadi. Kabonga, Kabonga, Kabonga. Karibu. Karibu. Twende. Twende. Namuona Mika hapo. Mika, twende Mika. Twende. Twende. Wewe, wewe. Mika huyo. Oh. Oh. Ah, kaka. Umoja kina mama Rubanda. Umoja kina mama Rubanda. Asante, asante. Umoja kina mama Rubanda. Kajinga. Kajinga. Tandika. Kajinga, karibu, karibu, karibu Kajinga. Karibu zawadi. Halo. Asante sana. Karibu. Karibu zawadi. Bosco. Bosco, karibu. Bosco, karibu. Watu wana neno. Jamani, naomba tuelewane. Naomba tuelewane. Kuna watu wanawatunza wazazi. Sawa sawa? Naomba mnisubiri kidogo. Tumalize zawadi kwanza za pamoja, halafu tutaenda kuwatunza wazazi. Sawa ndugu zangu? Hey. Imeeleweka hapo? Basi karibuni kwa watu mliobaki zawadi. Karibuni. Twende. Asante. Asante. Karibu tangaza.
Samahani, unayejiona kwamba ni mwanakamati, ingia kwenye nyumba ile kwa ajili ya kutumana kazi. Tunaachiana kazi. Yoyote unayejiona ni mwanakamati, uingie kwenye nyumba ile kwa ajili ya kutumana kazi.
Asante. Wali huo, wali. Wali huo, pilau. Wali mchafu. Twende, twende. Wakati huo kaka zake na bwana harusi, dada zake tujiandae. Tujiandae. Mambo hayo. DJ. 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 Asante. Kaka wajomba, akina shangazi, popote pale mlipo karibuni. Karibu sana. Jacqueline Blessing.
Haya. Asante. Asante. Basi tuendelee. Tuendelee na watu wa zawadi. Karibu. Karibu mzee Asomenye. Mlete mzee Asomenye. Okay. Mzee Asomenye huyo. Safi mzee. Karibu baba, karibu. Karibu sasa wanaomtunza mzazi. Asante sana. Hey. Asante. Asante sana. Mchungaji Nasibu, popote ulipo, karibu. Popote ulipo mchungaji. Asante. Victoria. Karibu Victoria na kundi lako. Karibu. Wape nauli. Wape. Karibu bibi, karibu. Babake mdogo kutoka mjini, karibu. Karibu tuwe zawadi babake mdogo. Karibu babake mdogo. Babake mdogo huyo. Oscar, baba mdogo anakuja. Karibu sasa. Asante. DJ. Rafiki zake Nele, karibuni mtoe zawadi jamani, tuko nyuma ya muda. Karibu. Jamani mmechelewa alafu Asante. Lucy na Oliver karibu, marafiki zake bi harusi. Wakati huo tukio linalofuata ni keki. Mato nikakimbia. Hajaonekana tena.
DJ. Fanya kazi. Makofi kwa mbili. Asante.
Nyama yake katika nyama zake, mfupa wake kati mifupa yake, nyama yake katika nyama zake, mfupa wake kati mifupa yake. Mambo haya matatu yatumike katika
Huyo. Wako huyo. Wako. Basi Oscar, chukua kipande. Asante baba. Basi maana najua mambo yako. Basi taratibu mlishe bibie keki, mwambie nakupenda. Wow! Makofi tafadhali. Asante. Bupe. Mwambie baba. Kugania pijo. Ngano mkosi kwa mkongobe. Wow. Asante. Makofi. Asante. Baba Besiman. Hebu kumbushia sasa. Wakati ule enzi zile. Enzi zile. Sogea. Wanajua walivyoenda. Wanajua. Hapo hapo. Hapo hapo. Wewe. Asante. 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 Oscar, mchungaji. Basi tunaye mchungaji, chukua kipande. Lisha mchungaji. Lisha mchungaji. Asante. Wow. Hapo hapo. Asante. Biharusi. Mchungaji hajachoka. Asante. Biharusi, karibu. Mchungaji. Baba, karibu. Mchungaji kwanza. Karibu. Cameraman? Wow. Asante. Jamani. Jamani. Wazazi. Wazazi wapo wote? Wazazi. Oscar. Yupo mzazi mmoja. Yupo mama. Yupo mama. Chukua kipande mama. Sogea mama. Sogea. Oscar bushe keki. Simama mama, simama tu. Simama mamangu, simama. Wow. Mama mzazi. Wow. Asante. Kumbukeni Oscar alisema akamtoa mbali toka azaliwe ameweka katika mikono salama. Asante sana. Baba hayupo. Yupo na wageni kule kwenye chakula. Yupo na wageni. Wakati huu nimemuona. Asante. Asante. Wow. Asante. Asante sana. Kai sasa kwanza. Kai. Wow. Cameraman wapi? Asante. Asante. Asante sana baba.
Ataambatana na mkewe, mwanamke kwa wazazi wake, ataambatana na mumewe, hawa wawili watakuwa mwili kwa neema moja.
Asante. Asante. Sasa mwenyekiti wa katibu, nikukaribishe sasa uongoze maharusi wetu kwa ajili ya kwenda kupata chakula. Karibu. Katibu, kamati. Yeyote yule kwenye kamati na kuomba sasa ujiongee mbele uwapeleke maharusi wetu sehemu ya chakula. Joni sasa. Asante. Karibu kwa zawadi sasa.
Maana yeye anatuahidi kwamba atatubariki, akijua kwamba tuna sababu zote za kupokea baraka zetu kutoka kwa Bwana.
Kamati. Kamati.
Haleluya!
Halo.
Hiyo ni kweli ndugu yangu.
Karibu. Manager. Karibu manager. Washike
Misosi. Karibu Misosi.
Swala la kuoa ukafunga harusi ni jambo la kwanza, lakini jambo la kuishi, naomba bibi harusi tulie unisikilize. Jambo la kuishi ni jambo lingine la tofauti. Huyu mwanamke uliyemuoa alikuwa analelewa familia nyingine, na wewe ulikuwa unalelewa familia nyingine, mnakwenda kuanza maisha mapya. Kwa hiyo unatakiwa kama baba uwe mtu wa kuwa makini kuangalia pande zote. Ulizoea kuwa peke yako, lakini sasa hivi umeongezewa majukumu. Kama ulikuwa na uwezo wa kuondoka tu, sasa hivi huwezi kuondoka tu. Kuna mtu yuko nyuma yako, lazima apate taarifa unakwenda wapi. Hivyo vitu ni vya msingi sana katika ndoa. Kuna kitu tunasema kufahamiana, kuna kipindi cha kufahamiana. Kipindi cha kufahamiana ukikichelewesha, mdogo wangu, kikaja kuja baadaye, ndoa inaweza kuwashinda. Ni vizuri kuwa wazi kwa mwenzako. Kama kuna kitu ambacho ukipendi, ukionyeshe mapema kwamba hiki kitu haupendezwi nacho, usimfiche, kwa sababu yeye hapo alipo anakaa amekuja kukusoma, akufurahishe, maana kazi yake ni kukufurahisha wewe kile unachotaka. Sasa kama kuna kitu utakuwa hujapenda, alafu unakuta mwenzako amekifanya, bado unaendelea kunyamaza kimya na kufurahi, kumbe kimekuumiza. Baadaye utakapoona tena ukaanza, wakati muda umepita, huyu mwenzako atashtuka, atasema huyu mwanaume naona amepata wanawake wengine, kwa sababu nilivyomzoea sio hivi alivyo. Kumbe wanawake wao wenzetu, ametoka nyumbani anataka kufurahisha wewe. Ni zawadi aliyokupa Mungu, imetoka kwa Mwenyezi Mungu, Bwana alikuwekea. Sasa ni jinsi gani wewe mwenyewe utamfanya mke wako awe hivyo. Jambo lingine, hakuna mtu yeyote wa kumlinda mke wako zaidi yako. Wewe umepewa huyu mwanamke kumlinda, kufa na kupona, pigana kwa namna yoyote. Kuna watu wanaweza kasogea pale wakaanza kumchezea mke wako, kumsema vibaya. Kama tayari wewe utakuwa umemvunja nguvu. Nina imani na wewe kwamba na yeye amevumilia miaka mingi pamoja na matatizo haya. Angekuwa mwanamke mwingine ambaye ana upendo wa kawaida tu angekuacha, lakini alikuwa na upendo wa dhati wa kutoka kwa Mungu, amekusimamia. Wapo mawifi, dada zako wanaweza wakaja wakae sehemu ya dada zako iwe ya dada yako, sehemu ya wazazi iwe ya wazazi, sehemu ya mke wako ijitegemee. Sasa hivi umekuwa, Mungu amekusaidia, umesoma, lakini ndoa haina elimu. Ni jambo jipya kabisa ambalo linaanza kwenye maisha. Kwa hiyo tunakuombea kwa Mungu kwamba usimame sana, hata kama ukagundua kasoro kwa shemeji ambaye ndio mke wako, usimwambie mtu. Siri zako tunza. Nakuja kwako bibi harusi. Naona wanaume wengi walikuwepo sana. Mwanaume uliyempata umemwona kwa mbali, lakini bado hujakaa naye. Kuna wakati utakuta anabadilika. Kuna kitu anaweza kuonyesha hapa kwamba amechukia. Ujue kwamba hiki kitu mume wako hataki. Unatakiwa usirudie tena kile. Kuna kitu ukiona tu amebadilika ghafla, ujue hiki kitu hapa mwenzangu ana mapungufu hapa, hataki. Kazi ya ndoa ni kupishana, ni kama magari barabarani. Magari barabarani unaweza ukawa na haki, linaweza likatoka kule lori, lakini wewe una pikipiki, uko kwenye saiti yako, wamesema kila mmoja atembee mkono wa kushoto. Uko kwenye mkono wa kushoto unakuta lori limebeba masementi linakuja kwenye eneo lako, unapiga honi, uko kwenye Ili naye akusome. Kama kuna kitu hautaki mweleze. Mimi hiki nisingependa. Ningependa mtu ananifurahisha 1 2 3. Naye anatamani akufurahishe. Mkifanya hivi itakuwa vizuri sana. Wazazi wako wapo, lakini sasa umetoka kwa wazazi. Usianze mtu akupiga piga simu kwa wazazi. Hata kama itakuwaje, usianze kumwambia tunapitia hiki, tunapitia kile. Wazazi wanaumia. Wanaweza wakahakikisha utoke kwenye ndoa. Mnaendeleaje? Useme sisi tuko salama. Unapokiri, Mwenyezi Mungu anaweka mkono wake. Siri za ndani usitoe kwa marafiki zako, zitunze. Ukifanya hivyo, ndoa yako utailinda, utakuwa salama. Sasa hivi ulikuwa na wazazi wako, sasa hivi umebadilisha kituo, una wazazi wako hawa. Ukitaka mshinde Oscar, kaa sana na wazazi wako hawa na huyu mama. Huyu ujanja hamna. Wewe ukijisogeza kwa hawa, Oscar hana ujanja. Hata akisema mimi huyu mwanamke amenishinda, lakini hawa uko pamoja nao. Watasema huyu mwanamke sisi tunampenda. Kama ni sisi tulikuzaa. Na kuambia Oscar, yani huyu mwanamke atakaa kwetu. Tuone utakayemuoa. Wewe utakuwa umefaulu. Lakini kama wewe utakuwa wa kwanza kuangalia wazazi wako badala ya hawa, utakuwa umekosea sana. Kwa hiyo Oscar, na wewe umepata nafasi. Wazazi wa mke wako wamepata mwanaume. Wazazi wa mwanaume wamepata mwanamke, ameongezeka kwenye familia. Tumieni maombi kwenye changamoto zenu, mtashinda. Mtangulizeni Mungu. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Niweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu wa pekee, wewe ni Mungu wa maajabu. Baba, ulipomweka Adam na Hawa katika bustani ya Edeni, ukawaweka wakiwa na akili timamu, wakiwa wamekamilika, ukawacha pale watawale samaki wa baharini na ndege wa angani. Hawa vijana hapa walipofikia sasa wamekamilika, wanaweza kuishi popote wanapotaka, hawawezi kuzuiliwa na mtu, kwa sababu Mungu ndio kusudi lako ambalo ulipanga. Tunaachilia baraka katika ndoa hii, tunaachilia ulinzi. Tumeona ndoa nyingi zinafungwa na vigelegele vingi, lakini wachawi hawakai mbali kuzuia na kuharibu. Niko kinyume nao kwa jina la Yesu. Nafunga nguvu za kichawi, nafunga nguvu za mapepo, nafunga nguvu za madawa, uganga, roho za wivu, mukashindwe kwa mwanamke huyu, kwa mwanamume huyu. Ninazuia kila falme, kila uharibifu mliopanga ili kwenda kuzuia mpango wa Mungu. Ninamtuma malaika akawe pamoja nao vijana. Bwana ukawe pamoja nao ukawazingire. Baba, wakazae watoto wa kiume na wa kike. Hilo ni agizo lako, ukasema nimewabariki zaeni mkaongezeke. Naomba tukasikie Mungu yaliyo mema kwamba wanaongezeka, tusisikie utasa. Tunavunja hiyo roho isiwepo kabisa katikati yao. Tunaomba baraka zako zikamwagike, ukawatunze, na watu wako watakapotawanyika kwenda sehemu mbalimbali, naomba ukaponye vyombo vyao, roho za ajali, mikosi ikashindwe kwa historia hii. Wazazi na wakabidhi mikononi mwako, na watu wote wa pande zote uwalinde. Tunaachilia mikononi mwako na kufunga kipindi hiki katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu, amen. Asante sana.